Ni eneo ambalo limepata ajali gari alilokuwa akiendesha Balozi Celestine Mushy, ambapo utaona ni jinsi gani pameteketea na ambapo uhai wake uliishia hapo. Amepata ajali kwenye eneo hili la Tengwe lililopo kata Mkata wilayani Handeni mkoani Tanga. Haya ni mabaki ya gari alilokuwa akiendesha. Tuwasikilize mashuhuda wa tukio hilo, wanaeleza ni jinsi gani walishuhudia.
Kufika eneo la tukio baada ya kushuhudia pale na gari kubwa, watu walikuwa wawili na walifanikiwa kutoka wote, ila kwa gari ndogo hakufanikiwa kutoka mtu, aliungua na aliisha hapo hapo. Tulikuwa tunahangaika ili kuzima ule moto wa gari ndogo, maana gari ndogo ilikuwa ni upande wa kulia, gari kubwa ilikuwa upande wa kushoto. Tunazima moto, tunasikia mshindo mkubwa, tulikuwa tukawa tunahisi labda ni kichwa cha binadamu kimepasuka. Kwa watu kidogo wakawa kidogo wametawanyika, tukazima zima pale. Ila bahati nzuri siku ya kwanza hatujafanikiwa kumtoa yule mtu aliyoungua, alitoka siku ya pili yake amesha asubuhi. Ila sasa serikali kidogo tunaomba waweke tahadhari hapa kwenye eneo hili, maana kidogo barabara hii ni nyembamba na eneo hili limekaa kidogo huku bonde huku bonde, kwa gari ambalo likishakosea likizama sijui kama atatoka mtu. Kwa hiyo hapo kidogo serikali waweke, watanue barabara, aidha waweke hata matuta au mabamsi, maana eneo hili ni baya, gari ikitoka bondeni linapandisha kwa linakuja kwa spidi, ikitoka juu linashuka kwa spidi.
Fadhili Juma ni mkazi wa kijiji cha Tengwe hapa kata ya Mkata wilayani Handeni mkoani Tanga. Anatuelezea ni matukio mangapi ya ajali yalitokea kwenye eneo hili ambapo yalisababisha vifo pamoja na majeruhi.
Eneo hili hapa ajali ambazo nimezishuhudia ni ajali kama tatu hivi. Shaingia pick up pale moja ikaua pale watu wanne, imeanguka gari ya petroli pale watu waliumia. Na hii hapa juzi hayo pia kuna watu ambao wameungua hapa, mtu kaishia hapa hapa kwa kuungua kabisa. Sasa inawezekana kwamba hii tatizo ni hii barabara, kwamba barabara ni ndogo itanuliwe. Umeona magari kote kote yanakotokea hapa yanatoka kwa spidi. Kwa hiyo serikali hapa iangalie hii sehemu, kama anaweka matuta waweke matuta, kama wanatanua hii barabara waitanue, ila bila hivyo ajali zitatokea mara kwa mara ndani ya eneo hili. Kuovertake kupo, lakini pia na barabara nayo pia hapa ni nyembamba, haitoshi kwa eneo hili hapa, itakiwa iongezeke hii barabara. Kwa sababu kitu kidogo tu hapa tayari imekuwa ni ajali kubwa, sababu ya barabara yenyewe ni ndogo mno. Tumeshapoteza watu wengi sana ndani ya eneo hili hapa ambao tumewashuhudia. Yaani ndani ya mlima huu kona hizi hapa zote hizi ni magari tupo ambao mengine yote alipataga maajali sababu ya sehemu ni mbaya. Yaani hizi kona hapa zote ni mbaya.
Ramadhani Kilo ni dereva mzoefu katika barabara hii ya kutoka Manga mpaka Segera. Anatuambia kuhusu uzoefu wake kwenye barabara hii na kushauri ni kitu gani kifanyike kuweza kusaidia kupunguza kutokea kwa ajali kwenye eneo hili.
Sababu za hizi ajali hapa ukiangalia kwa haraka haraka, kwanza ni eneo ambalo halina kiashiria chochote cha kupunguza mwendo. Pili, ni eneo ambalo ni jembamba, halafu lina vimilima ambavyo wa mbele anayekuja kule huwezi kumuona mtu wa nyuma huku. Na wengi wao sisi tunakuwa na haraka zetu. Mtu akiona tu hapa ni kweupe kwa sababu pale mbele hakuna kitu, anaamka. Akiamka anakutana na ngema mbele pale. Anakutana na gari nyingine, basi ajali zinazotokea. Kwa hiyo ajali nyingi za hapa zinasababishwa kwanza kuna uzembe wa madereva, lakini pia changamoto ya hii barabara. Hili eneo limekaa korofi. Serikali iliangalie sana hili eneo. Waweke matuta au viashiria vya kupunguza mwendo. Ikiwezekana hata traffic basi waweke makazi maeneo haya. Yashapoteza watu wengi. Ajali nyingi zinatokea. Kama juzi imetokea hii ajali hapa, ni ajali kubwa sana, mtu kateketea kaungua na hakuna msaada, mtu mpaka amepoteza maisha.
Kutoka hapa katika kijiji cha Tengwe kilichopo kata ya Mkata, halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.